Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kusimamia mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vya dola, lakini na mamlaka zingine za kisheria ambazo zina wajibu wa kufanya hivyo. Katika hatua hiyo, jeshi hili la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na maofisa kutoka mfumo wa hifadhi ya jamii kwa nyakati tofauti wamefanikiwa kuwakamata watu 30 ambao wanatuhumiwa kugushi nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mafao ya mfuko huo wa hifadhi ya jamii wa NSSF kwa lengo la kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Watuhumiwa hao 30 waliokamatwa ni pamoja na mtu ambaye alijulikana kwa jina la Deocles Kahwa mwenye umri wa miaka 35. Huyu ni mkazi wa Mbezi na ni mwalimu wa shule ya msingi ya wenzao 11 wa kampuni binafsi ya ulinzi yani G4S. Wanapelekwa kwenye ofisi za mashtaka, lakini pia kuhakikisha kwa uzito wa ushahidi uliopatikana wanafikishwa mahakamani. Kipindi cha mwezi Januari hadi Machi mwaka huu wa 2024, kwa kutumia mfumo huu wa haki jinai yamepatikana mafanikio yafuatayo. Moja, watuhumiwa mbalimbali waliofikishwa kwenye mahakama mbalimbali zilizoko katika jiji la Dar es Salaam wamepatikana na hatia, wakiwemo wale ambao wanajihusisha na makosa ya kikatili ya kubaka na kulawiti, makosa ambayo yanaonekana kuzua taharuki kwa kipindi ambacho tunakwenda nacho. Miongoni mwa waliopatikana na hatia ni pamoja na mtuhumiwa au watuhumiwa wafuatao: Joshua Saidi, huyu ni wa Kinondoni, amehukumiwa kifungo cha maisha baada ya kupatikana na hatia ya kulawiti na kubaka. Wakati huo huo, washtakiwa wengine ni Kamal Mohamed na Mfaume Hassan wa Kigamboni na huyu mwingine ni wa Ukonga. Hawa wamehukumiwa kifungo cha maisha baada ya kupatikana na hatia ya makosa ya kutenda kinyume na maumbile, yani unnatural offenses. Mtuhumiwa mwingine aliyepatikana na hatia ni pamoja na mtu aliyejulikana kwa jina la Justin Kasera, huyu ni wa Kinondoni. Huyu amehukumiwa kifungo cha miaka 60 kwa tuhuma za kubaka na kulawiti. Mtuhumiwa mwingine aliyepatikana na hatia ni Meshak Michael, naye wa Kinondoni, amehukumiwa kifungo cha miaka 50 kwa tuhuma za kubaka. Mwingine alifahamika kwa jina la Babu Ali Mwenye Mvua, huyu ni wa Mburahati, ambaye wapo na wengine wanne nao wamepatikana na hatia na kufungwa vifungo vya miaka 30 kila mmoja. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linafuatilia na kuweka uzito mkubwa kwa makosa yote yanayohusiana na ukatili dhidi ya watoto, wanawake, na halitasita kufuatilia, kuwakamata, kuhusisha mifumo yote za ofisi za haki jinai na kuona kwamba wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria zikiwemo mahakama, na kutoa wito kwa wananchi wote ambao wanashirikiana na jeshi la polisi kukomesha makosa haya kuona kwamba wanafika mahakamani kutoa ushahidi na mwisho mamlaka za mahakama ziwe kwenye nafasi nzuri ya kutoa maamuzi.